Asanti, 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 asanti. Mungu awabariki sana Wakenya. Pamoja na kanisa lake, na alitendee mambo mema na mambo ambayo ni makuu. Tena zaidi, majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu. Mimi nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Nashukuru Jehova sababu ni mwema, kwa kuwa amekuwa mwaminifu kwangu, amekuwa kimbilio na amekuwa tegemeo. Kwa hivyo niko na kila sababu ya kuinua jina lake na kulitukuza, ni sababu hivyo ndivyo kuko. Leo ni Jumapili na ni asubuhi sana, ni masaa ya asubuhi kabisa, ni saa 10 pale ikielekea ama imefika, na ni masaa mazuri ya kunena pamoja na wewe. Mungu akubariki sana. Mungu huitana na Mungu hutumiana, na ndiye amenirausha tu, na ndio tuongeleshane na tutiane nguvu siku ya leo, ni sababu ndivyo kuko. Kunapoenda kupawazuka, ema Mungu onekane juu ya maisha yako. Mi napatikanaga ndani ya YouTube. YouTube page yetu ni Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry ama at Reverend Simon Njoroge M. Reverend Simon Njoroge M, kokote utatupata. YouTube pia Facebook ni hivyo. Na tunashukuru Mungu na tunamuinua. Nashukuru wale ambao wanazidi kucomment, kulike our pages na kusubscribe pia. Mungu awabariki sana kwa kusupport kazi yake. Na awainue na watendee mambo makuu. Nyinyi ambao mnatutazamaga daily, hata leo asubuhi mkiamuka na kesho Monday. Jumapili ni mengi huko, mtabarikiwa sana, mtatendewa mambo mema. Mungu aliyetuita kama watumishi ni mwema, ni mwaminifu na anataka tumtumikie, tumfanyie kazi. Na haswa nyakati hizi za mwisho, alisema hakuna kurudi yeye kama Yesu Kristo kabla mtu wote hajahubiriwa. Ni lazima kila mtu ahubiriwe na afikiwe na habari njema. Na njia za kufikia watu sio zingine. Njia za kufikia watu ni kama hizi za mitandao. Na ninashukuru Mungu sababu hii nafasi amenipa mimi ya kuongea na kila mtu huko kanisani kwetu, huko nje kwote Kenya na pia ulimwengu. Mungu awabariki sana na watendee mambo mema. Nyinyi ambao mnatuombea mbarikiwe. Nyinyi ambao mnatushikiliaga na sadaka zenu mbarikiwe sana. Kuna watu ambao wanarushaka sadaka zao pale katika M-Pesa zetu za kanisa na ndani ya akaunti yetu ya kanisa ya bank kwa cooperative. Si Mungu awabariki sana na watendee mambo mema na msipungukiwe kamwe. Mungu mwenye ako na mimi na ako na hii ministry asije akawaacha ndani ya hii maisha ambayo tunaishi. Azidi kuwabariki na kuwainua na kuwatendea mambo ambayo ni makuu. Tumekuwa na wiki njema ambayo ni hiyo ya kuanzia tarehe 3 tulipoagana na wengine Sunday makanisani kwetu, na wengine tumekuwa nao wiki mzima. Tumekuwa tupelekana katika ile mambo yote Mungu amekuwa amekifanya katika mitandao, huduma zetu, ushirika huko kwote, na hata mimi kuna wakati nimekuwa katika ofisi za kanisa ama huko ndani ya kanisa nikihubiri habari njema Yesu Kristo. Naomba Mungu abariki sana, awatendee mambo mema na azidi kuwainua, kwa sababu ni Jehova. Na unabii huo na hiyo neno la Mungu lilo hapo liwainue. Hiyo message yote iko hapo, inue maisha yenu na izidi watu wazidi kubarikiwa na kutendewa mambo makuu na pia mambo ambayo ni ya ajabu. Nataka tuombe ndio tuwe na wakati mwema na wewe wa dakika chache tu kuongea neno nililo nalo lako. Ndio Mungu akusaidie na akupe nguvu kupitia hiyo neno lake, ni sababu ni Mungu pia mwaminifu. Na tuombe sababu ya Jehova Mungu na kushukuru na kuinua. Wewe ni Mungu mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hii ni siku ya Jumapili, kunaenda kupambazuka Bwana. Na nakushukuru sababu wewe ni Jehova, nakushukuru na kuinua sababu wewe ni Mungu. Naomba hii neno sababu nitaliachilia, kuna watu wanasikiliza na wengine watanisikiliza online. Naomba uzidi kuwabariki na kuwainua. Mahali popote mtu atafikiwa na hii neno, nguvu zako na neema yako zidi kuonekana juu ya maisha ya watu wako Bwana. Walio wagonjwa wapone, walio chini wainuke, ambao wamefinyiliwa na mabaya hapa na pale, roho zao wapate nguvu sababu ni Jehova. Nimetangaza kibali, amani, nimetangaza breakthrough. Wenye utusapoti Mungu kutusikiliza, wenye ututazama Bwana, Wenye pia utusapoti na mali yao, Jehova Jire, uzidi kuwainua na kuwatendea mambo mema. Wenye ambao wanazidi kusubscribe, Mwokozi, uwatendee mambo makuu, ni sababu wewe ni Jehova. Wanapozidi kuinua kazi yako na kuibariki, nao wazidi kubarikiwa na kupata mazuri, ni sababu wewe ni Jehova. Nimetangaza mwangaza, amani, nimetangaza breakthrough. In the name of Jesus, I pray and I believe. Mungu abariki sana wa Kenya na kanisa na alitendee mambo mema. Nimeshukuru sababu yenu tena zaidi. Kitabu ya Mathayo 28 inasema hivi. Kitabu ya Mathayo 28 inasema hivi. Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdali na Mariamu yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalifigirisha lile jiwe akalikalia. Mali inasema kukipambazuka siku ya kwanza ya juma. Na mali inasema ya kwamba Mariamu Mumagdalini na Mariamu yule wa pili walikwenda kukipambazuka. Kwa hivyo ni asubuhi na mapema, na ilikuwa ni siku kama ya leo ambao Mungu ametupa sisi ya Sabato, na ndio ambao tunaenda makanisani kumshukuru na kumuinua. Na maana inasema hiyo siku ya Sabato ama kukipambazuka hiyo siku, maana inasema Mariamu Magdali na Mariamu yule wa pili, ni sababu siku yote ni ya muhimu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hii siku ambao ni ya Sunday ambao tuliamua kama Wakristiano kuwa tunakutana church, ni Mungu alifanya tu iwe hivyo, na ikawa siku ya Jumapili ni vizuri kwenda kanisani tukamuombe na tukamwabudu Mwenyezi Mungu. Na maana inasema Mariamu Magdali na Mariamu yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi, na walienda asubuhi na mapema kukipambazuka. Kwa hivyo kukipambazuka, walikuwa ready kwenda, walikuwa ready, walikuwa jiani ukienda kupambazuka, walikuwa wameamka mapema waende katika kaburi ya Yesu ambaye aliwaambia ya kwamba mimi after 3 days nitafufuka. Aliwaambia hivyo, after 3 days nitafufuka. Mariamu Magdali akapambazuka asubuhi na mapema, Mariamu na ule Mariamu wa pili, na wakaenda kutazama kaburi ya Yesu Kristo. Na wani nasema kulikuwa asubuhi kukipambazuka, ni sababu hii siku ambayo ni ya Jumapili ambao Mungu alitupa sisi ya kuwa tunamwabudu na tunamshukuru. Nataka niseme hivi, mtu wa Mungu, ni siku ambayo ni ya kutiliwa maanani tena zaidi. Ni sababu hawa watu wanaona ni vyema wapambazuke, waamuke mapema, wajiandae, waende wakatazame. Yesu Kristo alisema atafufuka, na alisema after 3 days hatakuwa kaburini, na wakataka kuhakikisha ini, na waliamka wale wa mama asubuhi na mapema sana, na wakaenda kutazama lile kaburi kuangalia kama kwamba ule mtu wa Mungu ama Yesu Kristo mwenyewe amefufuka. Kwa hivyo ni kumaanisha hivi, na nikakwambia na nitakuzidi kukuambia mtu wa Mungu, haswa sisi ambao tumeokoka na tunaendaga kanisa haswa siku ya Sunday. Na nikwambie hivi, mtu anaitwa Ibrahimu, hata alipoambiwa kainue ibada ya mwana wake Isaka, aliamuka alfajiri na mapema, akaenda safari kufurahisha Mungu wake. Kwa hiyo hii siku ambayo ni ya Jumapili iko na baraka nyingi sana. Hii siku ni ya Jumapili inakuaga na baraka nyingi sana, inakuaga na mambo ambao ni ya kipekee mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata kama siku zingine pia zina baraka zake, tunapoenda ushirika, tunapoenda huduma na kona zingine zote katika mambo ya Kijehova, hata hii siku ambayo ni ya Jumapili lazima tuiheshimu, lazima tujue ya kwamba tunapoamuka, tunapoelekea kutukuza Jehova, tusiamuke tu tuamuke, tusijiandae tu tujiandae. Kuna watu ambao wanapokuwa na shida na hii masaa ama kuamuka kwao, wanapokuwa na shida katika hiyo kuamuka, unakuta mtu anafika kanisani, kama kwetu tunafikaga saa 4 Na ndio tufika saa 4 ni ile masaa ambayo ni ya kuanza main service. Lakini hiyo kanisa inakuwaga na morning devotion, inakuwaga na kitu inaitwa Bible study. Kutoka saa 4 hadi saa 4 pale na kutoka saa 3. Yeah, kutoka saa 3 mpaka saa 3 na 25 pale na nusu inakuwa ni morning devotion, na inakuwa saa 3:30 hadi saa 4 pale ikielekea na kwamba kitu dakika 5 pale ni hiyo ni muda wa Bible study. Na unakuwaga muda mwema tena zaidi. Tena tunakuwa na dakika 15 za English Sermon Service, na tunakuwa na muda mwema na tunaweza kubarikiwa. Nataka kusema namna gani? Hawa waliamka, ni mali inasema waliamka wawili mapema kukipambazuka, na wakaelekea kwenda kutazama kaburi kama mwenye nguvu, kama mwenye uwezo wote Yesu Kristo. Wakaangalia imekuwa namna gani. Na wanasema tazama, palikuwa na tetemeko kubwa sana. Palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni na akalivingirisha lile jiwe. Kwa hivyo nisema namna gani? Kuna muujiza katika kuamka mapema. Kuna muujiza katika kufika kanisani mapema. Kuna muujiza katika kuamka mapema, ujiandae uendee Mungu. Kuna muujiza ambao unatokanaga na Jehova. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, kazi zetu za mikono zenye tunaendaga daily, asubuhi mapema, hizo kazi mwisho wa mwezi ni lazima tulipwe. Unakutaga kuna mishahara inaingia kwa banki za wengine, wengine wanalipwa na wengine na mikono namna hiyo, na mtu anapata pesa. Hata wengine wanafanya kama hesabu yao ya biashara zenye wameweka makampuni na biashara zingine. Mwisho wa mwezi mtu anafanya mahesabu ya biashara yake, anaona faida ama anaangalia kama anaenda hasara. Nataka kusema namna gani? Kama venye watu wanaamkaga wakienda katika kazi zao mapema na asubuhi na mapema kuandaa watoto waende shule, hiyo mood ndio tunafaa kuwa nayo hata siku ya Jumapili. Tunapojiandaa kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunapomaliza ibada tunaenda tunapumzika manyumbani, tunatulia kule, tunangojea siku ya kazi inafika na mambo yote inakuwa mazuri. Maandiko inasema kulikuwa na tetemeko kubwa. Kwa hivyo ni kusema katika ile asubuhi na mapema, tunapoenda kumfurahisha Mwenyezi Mungu, tunapoenda kutazama mbingu, tunapoenda kumwimbia na kumshukuru, kuna tetemeko huwa liko. Kuna tetemeko. Mimi najua hivi, kwenda kanisani mapema na kukalia tu kiti hivyo na uanze kumbuka wengine hawajafika na kuwaombea, hiyo ni jambo moja linaleteanaga baraka. Na kuna watu nimesikia kanisani kwetu wakisema nilifika tu kanisani hili na hata sijaombewa, na anasema wakati tunamaliza church ati aliwasili mapema sana, na alipofika akasikia maisha yake imebadilika, akasikia amepona, akasikia akona amani, lakini hajaombewa, ni ameamka tu mapema, akafika kanisani mapema, akaingia. Anapofika mapema kuna kuwa na tetemeko ndani ya kanisa lote ambalo liko na kweli na roho. Kuna kuwaga na uwepo kila saa. Kuna masaa ambayo mbingu huwaga linatetemeka. Kuna kutii. Unapotii lazima mbingu likufanyie kazi. Najua hapo Wakristiano tunaelewana. Unapotii, unapoheshimu Jehova, ni lazima mbingu likufanyie kazi. Mbingu lilishuka kupitia malaika na likaondoa jiwe asubuhi na mapema, likaondoa jiwe kupitia malaika. Hata naomba unapoenda katika nyumba ya Jehova, unapopambazuka, kama mimi sasa tunaongea na wewe, Mungu amenifanyia mambo makuu sana. Amenifanyia mambo ya ajabu sana. Amekuwa mwaminifu kwangu. Hii kazi unaona nikifanya, nimebarikiwa sana na Jehova. Na nitakupa ushuhuda moja ndio ujue kuna Mungu mbinguni. Leo si ni Sunday, jana kulikuwa Saturday, na nikaamuka asubuhi na mapema. Mimi naamkaka mapema. Na nikaelekea kanisani. Masaa ilipofika, nikaenda huko nikazia nikihubiri na nikiomba, nikiombea kanisa na nikilishikilia na maombi. I was there. Kiona kwa mitandao kuna mahali unaona ni mimi niko kanisani hapo. Na nilienda na mimi nikamalizia mambo yangu na nikatoka nikakuja nyumbani. Mtu wa Mungu, ngoja nikwambie. Na hii ni muujiza. Hapo nilipokuambia kuna muujiza, utashindwa nini nakwambia. Kupitia kumtii Mungu na kumheshimu. Nilifika tu hapa nikaambia bibi yangu nimepata muujiza wa Mungu. Na ule muujiza mtu wa Mungu nilipata, nilienda mahali mimi na nywele yako. Hii nitakwambia sababu ujue God is always serious. Mungu anakuwa mwaminifu. Mungu ni Mungu wa miujiza.
Nikaambia bibi yangu nimepata muujiza. Sawa mahali huwaga ninanyolewa na hiyo kinyozi iishi kubarikiwa na iishi kupata makastoma. Mungu ainue, ni sababu ni Mungu mkuu. Na nikaelewa ile kinyozi ambayo ninanyoleangwa na nimekuwa nikinyolewa hapo kwa muda fulani. Na mwenye hapo anyoagi sana kwa shughuli zingine, lakini nilimkuta na tunajuana sana. Na najua mimi ni mtumishi. Na akaniambia kitu moja, Njoroge mchungaji, kutoka leo jana, yani ujue tuliagana, hata hakuagana jana, waliagana masiku kadhaa imepita, na wenye wananyoaga pale ya kwamba mimi ninapoenda pale kunyolewa, ninapoenda na mimi nanyolewa kwa mara mingi, haswa mara mbili, karibu nanyolewa kwa wiki lazima niwasili pale mara mbili. Na situmiagi pesa kidogo, mimi nanyolewa na pesa mingi. Na akaamua kuwa niwe nanyolewa bure pale kwake. Akaniambia siku zote ambazo nitaenda pale kunyolewa, muda wote niko area hii, niwe ninaenda pale ninaketi ninanyolewa na ninaenda nyumbani. Mtu wa Mungu, acha nikwambie, na ni miaka yote, sio wiki mbili, miaka yote. Nataka nikuonyeshe ndani ya Mungu kuna miujiza. Ndani ya Mungu kuna baraka. Ndani ya Mungu anapotetemesha mambo kuna baraka kubwa sana. Wakati watu wako na huzuni zao zingine, mimi wangu anafanya mambo ya ajabu. Nasema tunapotii, wale walitii na wakaona ni vyema kuwasili pale mapema. Walikuwa na sababu ya kufika pale saa 8, saa 9 jioni, masaa saa 6 asubuhi. Walikuwa na sababu zote, lakini waliona ni vyema kufika mapema katika ile kaburi, katika mahala pale. Na walipofika mapema pale kukakuwa na tetemeko, na malaika akashuka akaondoa jiwe. Nataka nikuambie hivi, katika kutii ndani ya nyumba ya Jehova na kufika mapema muda unaostahili, kuna kutetemeka, kuna tetemekaga, kuna kuinuliwa, kuna kuaga ndani pale. Hata sisi hatuinuagi watu ovyo ovyo, hatuinuagi watu ovyo ovyo, hapana. Mungu hainuagi tu ainue, lazima mtu awe mtiifu. Najua wengine mnatumiaga magari mkija church, hata mnatumiaga magari, hiyo ni fair. Yes, I know that. Najua kuna wengine uteremuka, sasa kumenyesha watateremuka tu na wengine watapitia, watakuja na miguu na watakuja na matope. That but jiarrange, jipange, mtu wa Mungu, jipange, kuna Mungu mbinguni. Jipange, jipange. Hiyo nguvu yote unatumianga kufika kanisani mapema, ni wewe mbingu lako litatetemeka. Na linapotetemeka lako halitatetemeka na neighbor, hapana. Jehova akasema ni vyema kutii kuliko hata kuinua madhabahu. Madhabahu ifuate after kutii madhabahu. Kwa hivyo lazima tutii kwanza. Tutii na nyumba ya Jehova, tutii na masaa. Tunapozidi hata kutii na mali yetu yenye Mungu aga anatupa. Maana inasema ukashuka malaika akaondoa lile jiwe. Kwa nini malaika alitumwa aondoe jiwe badala ya binadamu? Sababu huyu mtu, huyu Yesu Kristo hangefufuka. Kama angeaminiwa ile jiwe liondolewe na binadamu hangefufuka. And I want you to get here. Hangefufuka. Why? Hangefufuka. Kama kungetumwa mwingine yeyote, chifu nani ama nani ama nani, ule umati ulikuwa pale hangefufuka. Na ndio uamini hangefufuka, ni lazima Mungu amegetumana. Na nataka uone asubuhi ya leo, sababu ni asubuhi na mapema, ya kwamba maisha yako kuna mahali inahitaji Mungu yeye mwenyewe. Kuna mahali inahitaji mbingu litumane. Mimi kuna watu wanasemaga Sunday na wanatumanaga na hapo nje. Wanatumanaga sana, edeni muniombee, edeni munishikilie, edeni, edeni. Nataka nikuambie, hapa mbingu alikushuka sababu ya mwingine, lilishuka sababu kuna mmoja alikuwa amesema mimi nitafufuka. I will rise up again even if you kill me. So Yesu Kristo ako na ile ujasiri na ako na ile imani ya kwamba Mungu wake ni Mungu, baba yake ni baba, na hata kubali akae kaburini sana. Atafufuka kama venye nitakavyosema. Na wani nasema ya kwamba Yesu Kristo wakati ulipofika wa kufufuka, alifufuka. Na jiwe lilitumanwa liondolewe, na likatumanwa malaika mwenyewe aliondoe. Malaika ni kusema kuna mambo inahitaji mbingu maishani mwa mtu. Kuna mambo inahitaji marafiki. Kuna mambo inahitaji maneiba.
Kuna mambo haihitaji yeyote yule, inahitaji tu mbingu lishughulikie maisha ya mtu. Kwa sababu unaona Kenya mambo ni magumu, maisha ya wengine ni magumu, biashara za wengine ni ngumu, makanisa maisha ya wengine ni ngumu, mambo ya wengine ni ngumu sana. Why? Ni sababu wali intervene na waliamua kuchezea mambo ambayo ni ya Kijehova, haswa muda ambao ni wa Kijehova. Ibrahimu alikuwa na sababu njema sana ya kuamuka asubuhi na mapema, akaenda akainulie Mungu ibada. Na wewe kama mtu wa Mungu, nitakwambia hivi, time ni important ama masaa, na nikwambie kuna wakati Mungu hutembea mahali, kuna wakati Mungu huonekana mahali, na kuna wakati huwezi muona. Muujiza upatagi tu upate, kuna wakati wa muujiza. Na ukipita pitana na wakati wa muujiza hivi mkosane na wakati huo, ni shida kubwa, ni kilio kikubwa sana maishani. Huu ni malaika akatumwa kwa ajili ya Yesu Kristo akaondoe kaburi, ni kwa ajili akaondoe jiwe kwa kaburi, ni kwa ajili ulimwengu uweze kupata nafuu na uweze kufunguliwa. Nataka kusema namna gani? Kwa nini hangefufuka tu afufuke? Ni sababu alikuwa amelindwa na askari, alikuwa amelindwa na askari na alikuwa amelindwa na wanaume. Kwa amelindwa na wanaume, alikuwa amelindwa na askari na alikuwa amelindwa pia na makuhani na wachungaji fulani. Alikuwa amelindwa na watu watatu, wazee, askari na wachungaji fulani. Hiyo ni kusema namna gani? Na walikuwa amelinda lile kaburi asije akafufuka. Get that. Asije akafufuka. Ini na wanasema walipokuwa amelinda lile kaburi, ile malaika alipotumwa akaondoa lile jiwe, maandiko haifichi na inasemaga ya kwamba alipofufuka na ile jiwe lilipobingirishwa, mali inasema pale 13, pale 13, 28:13, wakisema semeni semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba. Okay, sisi tulikuwa tumelala, na neno hilo likisikirikana kwa liwali, sisi tutasema naye nanyi tutawaondolea. Okay, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa. Kwa hivyo jiwe lilipoondoka na Yesu Kristo alipofufuka, wale askari, wale wachungaji fulani, yani makuhani na wale wazee fulani walipewa pesa mingi sana. Na walipopewa pesa wakaambiwa, muende ulimwenguni kote sasa, na nimetumana sasa, muende the whole world na muende mkitangaza ya kwamba Yesu Kristo hakufufuka, wanafunzi wake ndio walikuja usiku wakamuiba, wakaenda na ye. Kwa hivyo hakufufuka, sababu wamepewa pesa, mambo imebadilika. Wamepewa pesa, mambo imebadilika. Na hii sio pesa ati physical venye nafikiria, lakini kwingine ni physical. Nasema namna gani? Walipopewa zile pesa waliambiwa mwende mkisema ya kwamba hakufufuka, ni kuibiwa, ameibiwa. Na hii ndio sababu nataka uelewe, mtu wa Mungu, habari njema ya Yesu Kristo kuihubiri ni gumu sana, na ni rahisi sana unapojipanga kama mchungaji ama kama mtu ameitwa na Jehova, sababu habari njema ilipoamua kuhubiriwa, Yesu Kristo alipofufuka ndio ianza kuhubiriwa katika kweli na roho. Wengine wakapewa pesa waendako wakisema hapana, hakufufuka, hapana, hakufufuka, hakuna hivyo. Na maana inasema ya kwamba wakapewa pesa nyingi sana na wakaambiwa waende wakifunikia hiyo mambo na akuambia watu hapana, hajafufuka huyu mtu, hajafufuka, wamekuja usiku wakamuiba. Na ikawa ni hivyo, ni sababu ya ile pesa ilipeanwa. Nataka niseme namna gani hii habari kuiongea na uongee ukweli, ujuage ya kwamba kuna wengine wametumwa na shetani huko nje, huko vijijini na everywhere kupigana na hii habari njema.
Yeyote ambaye ni mchungaji ako ndani ya roho na ameitwa na Mungu, kitu anafaa kujiandaa wakati wote ni vita. Vita inakuaga kali. Hii habari njema, unapoamua kuhubiri ukweli, unapoamua kuhubiri ukweli na kuambia watu ukweli, ukweli ni kuambia wacheni dhambi, kuna Mungu mbinguni, kuna uzima wa milele. Wacheni dhambi, wacheni kuvaa vibaya, wacheni kutukanana, wacheni hasira, wacheni pombe, wachanani na bibi wenyewe, wachana na bibi ya wenyewe, wachana na bwana ya wenyewe, wachana na hiki, wachana na hiki, wachana na mambo yenye haifai. Hiyo mambo yote unapoamua kuongea kama mchungaji, kanisa lako uamue kuongea hivyo, ati wachaneni na bibi za wenyewe, usiolewe mara ya pili, wacha pombe, wacha sigara bagi, wacha biashara mbaya, we wacha kuvaa nguo shoti, nguo shoti kama mama hapo umesimama ni nguo shoti, ukikaa chini inatuonyesha mili, inatuonyesha mambo mabaya. Nataka kusema namna hii, unapoamua hii injili kusema ukweli, hii injili imepewanewa pesa kwingine. Kuna watu maeria, kuna watu kama hii area naisi ya Kizito, Mwihoko Ward, kuna watu Kenya mzima na ulimwengu ambao hizi pesa wako nazo mikononi, na hizi sio pesa physical, ndio nimekuambia. Kuna watu huzurura mji wakiongea mambo ya wachungaji mpaka wenye wajua wanafanya kazi namna gani. Kama mimi mchungaji Njoroge, hapo nimefika ni Mungu. Watu walinizoea kuwa kwa welding, sasa hapo nimefika ni Mungu. Kuna watu pia waamini ni Mungu, na amekuwa Mungu mwaminifu. Aliona ni vyema niachize kazi za mikono, nimtumikie full time ministry, na akaona ndivyo kunahitajika. Kanisa ndilo hilo linazidi kuendelea na linapanuka, mtu wa Mungu, na linazidi kuendelea. Na mimi naongeaga ukweli. Everywhere I go, I normally talk the truth. Mimi najuaga ya kwamba masiku yangu hata kama ni mengi hapa duniani pia ni machache. One day I will vacate in this world. Nitaondoka tu. One day atanichukua. Na siondoki wakati usio wa Mungu. In the name of Jesus. Siondoki wakati usio wa Mungu. Damu ya mtu wa Mungu hakuna wakati itamwagika kama ya mnyama. Mimi nitadumu. There is God in heaven. Na maana inasema ya kwamba kukatolewa pesa ndio sasa habari igeuzwe. Hivyo tunapohubiri ukweli, tunapoambia watu kaeni mkiwa smart, faeni tai kama hii, wase mkienda church, faeni tai kama hii. Eh? Faa smart. Hata Yusufu alipotoka gerezani, mfalme alisema aje wa Misri, asikuje hapa na nguo za gerezani, avalizwe nguo ambazo ni mzuri za kuja mbele ya mfalme, akavalizwa suti. Wewe mtu ambaye umeokoka na hutaki kuvaa smart, hautaki kuvaa vyema, wewe ni unaenda pande gani sasa? There is God in heaven. Vaa vyema, kuwa smart, represent God my friend. Everywhere you go, represent God in this life we are. Be smart. Mungu ndiye mwenye maguo, Mungu ndiye mwenye masuti. He is the owner of everything. Habari njema ikatolewa pesa ndio iharibiwe. Na nimekuambia hivi, everywhere you go, even if you are, we kama ni mchungaji uliona kweli na roho, hakuna wakati vita itatoka karibu na wewe sana. Hapana, ni sababu kuna pesa imetolewa. Kuna watu wako na roho ambayo imetupwa ndani yao ya kuharibu injili na hawataweza kamwe. In the name of Jesus. Walijaribu wasifufuke na wakamulinda sana askari na wazee na makuhani fulani, lakini finally kama venye alisema atafufuka, alifufuka. Mimi naomba usiku wa leo ama masaa mazuri kukienda kupambazuka, Mungu aonekane kwa familia yako, Mungu aonekane kwa boma yako, aonekane kwa hiyo kanisa, aonekane kwa hiyo kazi, aonekane kwa hiyo mwili wako mgonjwa, na atumane aondoe hiyo kijiwe ambayo kimekulalia muda mrefu. Hiyo jiwe ya umaskini, hiyo jiwe ya umaskini, narudia tena, hiyo jiwe ya umaskini, hiyo jiwe ya umaskini, hiyo jiwe ya umaskini hiyo naiona hiyo, iondoke maishani mwako in the name of Jesus. Hiyo shida, hiyo roho ya magonjwa ya kansa, ya sukari, ya pressure ikuondoke. Hiyo jiwe imekulalia muda mrefu, nimetuma malaika, hiyo mara imekulalia hospitalini, uko pale miezi mingi haujapona, hujui uende namna gani, hujui familia iko namna gani nyumbani kwako. Hiyo majiwe iondoke in the name of Jesus. Na ukitoka pale uhubiri habari njema, uhubiri habari njema, uhubiri habari njema in the name of Jesus. Hata kama utapingwa, hata kama kuna watu wasimama mbele yako ambao wamepewa pesa, Ambao wamepewa mapesa ndio waongeange mambo yenye haiko, ndio wachafue injili. Mapepo kama hayo ukikutana nayo, mtu wa Mungu, uipite, uibomoe na uiharibu. Waliwekelea jiwe, siku ya tatu malaika akatumwa akaondoa jiwe. Hata kama kuna pesa ilipeanwa, after all ndio kusemekana hakufufuka. Maandiko inasema bado alifufuka, bado alifufuka, na bado alienda Galili, na bado alitupa roho, na bado tunahubiri. Hurabashika rabazaya ribashika, ni sababu ya Mungu niko hapa, niko ni sababu ya Jehova, niko katika hii revo. Oh my God, rimashika ribazaya, naondolea watu mawe, naondolea watu mashida in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hiyo roho ya umaskini, hiyo roho ya ufukara, hiyo roho ya kurarukiwa, hiyo roho ya njaa Kenya, hiyo roho ya economy kuwa na shida, nimeondoa jiwe lote limekuwa likilalia economy la Kenya. Nimeondoa hiyo jiwe, nimeondoa hiyo jiwe in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ile roho inaandalia Kenya mashida, inaandalia Kenya mambo kuharibika, biashara kuharibika, hiyo jiwe nimeliondoa, nimeliondoa, nimelipigirisha kona hiyo na uko chini ribashika ribabu. Kuna Mungu mbinguni muweza wa yote, kuna Mungu mbinguni kibirio. Nyinyi ambao mmepakwa, nyinyi ambao mmewekelewa mambo, nyinyi ambao mmewekelewa, nyinyi ambao hamuwezi kujiamusha mahali muko na maisha mazito isiyo yenu, namuombea baraka, namuombea amani. Nao wale ambao wametupiwa maroho ya kuharibika, ya kuharibu kazi ya Jehova mitaa yote Kenya kwetu na ulimwengu, hiyo maroho iwaondokee in the name of Jesus. Hiyo pesa mmepewa ya masengenyo, hiyo.